Nikufahamisha tu kwamba Prezzo alikuwa Tanzania na alirekodi of course ngoma featuring Dogo Janja, MJ Records.
Yeah.
Stay tuned for that banger. Rado huyu hapa, Rammy Galis huyu hapa. Rado anasema kwamba Rammy Galis of course ni miongoni mwa wasanii wakubwa, mimi naweza nikasema kwa sasa kwenye filamu Tanzania.
Wewe hapo sio Rado.
Na mimi hapa na anafanya kolabo kwenye filamu zake na waigizaji kutoka nje, haswa Nigeria na sehemu zingine kutoka Africa, right?
Alright.
Lakini bado anafanya bongo movie. Ila kwa Rado sasa
Rado anasema kwamba yeye ndo anayefanya Bongo Movie na sio na Rammy Galis hafanyi Bongo Movie kwa sababu tayari ameshawashirikisha wasanii kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo ile sio Bongo Movie. Sasa sijui ile ni nini.
Lazima kwanza nyinyi kama wadau muweze kuelewa Tanzania kwa nini inaitwa Bongo Movie. Bongo Movie kwa sababu tunauza Kiswahili. Ukifanya content ya Kiswahili hiyo bado inakuwa ni ya Bongo Movie, lakini ukifanya content ambayo inaongea lugha nyingine hiyo sio Bongo Movie. Pengine Rami ameanza kuvuka mipaka kwenda international, kwa hiyo ile sasa tuiiti Bongo Movie, lakini mimi nikiongelea ile Bongo Movie original, hii ni ya kwanza kwenye Revolution. Yeah.
Okay. Nalichukua neno lako, nataka kutuambia Rami alichokifanya sio Bongo Movie.
Nasema sio Bongo Movie kwa sababu ya uhalisia wa Bongo Movie. Bongo Movie tunauza Kiswahili. Bongo Movie tunauza Kiswahili, lakini movie ya Rami ameifanya kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sio Bongo Movie, na hata character waliomo mle ndani sio Bongo Movie. Pengine hata director ambaye amefanya ile sinema sio Bongo Movie kwa sababu sio Mtanzania. Kwa hiyo tunasema hizo ni movie za upload. Yeah. Rami ni msanii mdogo, ni career ya wasanii wengine, sio level yangu mimi, lakini naheshimu anachokifanya.
Unasema?
Rami ni msanii mdogo, sio msanii wa career yangu mimi, ila naheshimu anachokifanya. Kuna wasanii wa saizi yake wapo Rami, sio mimi. Kama jinsi walivyo kina Duma na kina Gabo, ni career ya wasanii fulani. Yaani mimi ukinitaja mimi unataja strongholds tano za Bongo Movie Tanzania. Kwa hiyo watu inabidi waelewe hivyo, nachoongea na maanisha.
Yeah, mimi nilichofanya sio Bongo Movie, that's very true. Na nashukuru kama ameliona hilo kwa sababu mimi nimefanya kitu cha tofauti na nimefanya kitu ambacho kinaenda kutambulisha Tanzania, sio tu Bongo Movie, Tanzania katika industry ya film duniani. Yeah.
Okay. Bwana wewe ulichokifanya wewe sio Bongo Movie.
Yeah, nilichofanya mimi ni kuiokoa Tanzania katika tasnia ya film Tanzania. Yeah.
Sawa, na swali hilo lilikuja tu baada ya kumuuliza bwana unatutambia vipi wakati ndugu yetu Rami ameenda nje huko, akatuambia kwamba ndio hivyo ambavyo umesema. Akatia neno pia, akatutisha, tukatingishika kidogo pap, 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 kwamba mnafanya makosa sana kunishindanisha na Rami kwa sababu Rami ni mtoto mdogo. Hili nalo unalizungumziaje?
Yeah, unaweza kawa ni mdogo lakini pia ukawa mkubwa wa akili na mkubwa wa mawazo, kwa sababu mimi kweli ni mdogo ukilinganisha na nembo ya Bongo Movie. I'm very young man, lakini nimefanya wonders ambavyo watu wengi wanataraji kufanya. Labda naweza nikasema ni sio kwamba ni ujanja, ila ni akili.